Mpinzani kupitia mitandao ya kijamii, sawa. Unaweza ukamstudy mpinzani kupitia warm up, sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana watu wanaifanya. So kwenye mpira wa kisasa kila detail lazima uizingatie. Miongoni mwa details ya kuzingatia ni pamoja na hiyo, yani Yanga wanatakiwa kuzingatia juu ya huyo kocha. Bruno Ferri ni kocha ambaye amefundisha Afrika kwa muda mrefu, yuko hapa Afrika, anajua mazingira mengi ya Afrika. Kwa hapa nyumbani alipita Azam FC ambako ndiko ambako alikutana na Young Africans. Maana yake ni nini? Bruno Ferri katika mipango kazi akiwa Azam, ule mpango kazi wanaoandaa kuelekea mechi dhidi ya Young Africans, na yeye ameshashiriki akatoa mawazo yake na kila kitu. Shona kuelekea dhidi ya Yanga. Tafsiri yake Yanga anawafahamu ni timu ya aina gani, ni timu yenye nguvu kwa kiwango gani. Kuna msaada mkubwa sana ambao yuko nao Bruno Ferri ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa maana kuwaambia wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Wiliete, I mean, ana msaada mkubwa ndani ya Wiliete. How? Huyu ana nafasi ya kuwacholea picha Wiliete. Yanga ni nini? Yanga ina ugumu gani? Leo hii hizi fixtures zinapotoka za kimataifa, timu huaga zinapendelea kufuatilia kila details. Yaani hata hii detail ya kutaka kujua hii timu inamilikiwa na nani, hii timu inafanya mazoezi wapi, uwanja unaocheza katika mechi ni artificial au natural grasses, fan base yake iko vipi, ni details ambazo watu huwa wanazifuatilia sana.
Kuna hii ya blue imepata kwenda Yanga hiyo. Eh. XL ya nani ya kijani.
Kwa hivyo Bruno Ferri ni miongoni mwa silaha ambazo ako nazo Wiliete kwenye kuwastudy Young Africans, kwenye kuwajua Young Africans kwamba ni timu ambayo ina mass supporters, ina mashabiki wengi, ni timu ambayo imefanikiwa, ni timu ambayo inacheza kandanda la kasi, ni timu ambayo inafanya hivi inafanya hivi. Na Bruno Ferri akiwa yuko Azam, amewahi kuifunga Young Africans, sio? Kwa hiyo ni miongoni mwa details ambazo anaenda kuziinject ndani ya Wiliete ni pamoja na hiyo, sawa. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo Wiliete wako nayo, lakini Ferri, ukimtoa Ferri kuna Skudu ambaye pia kapita Yanga, miongoni mwa silaha nyingine ambayo inakwenda kuongezea maarifa ndani ya kikosi cha Wiliete. Bruno ni kocha ambaye hajafanikiwa kwenye daraja hilo la kuogopesha, sawa. Kacheza, amefundisha Ghana, kakaa Ghana muda mrefu, Accra Lions. Amefundisha kandanda amini wapi Ufaransa. Alikuja hapa, baada ya kutoka hapa aliondoka yeye na Yusuf Dabo wakaenda Vita Club ya Kinshasa. Wameenda Vita Club akiwa anafanya kazi na Dabo, lakini baadaye Dabo akawa amekuwa sacked. Baada ya kutimuliwa Dabo akabakia Bruno Ferri kama head coach wa Vita. Amefanya kazi ndani ya Vita na akashindwa kuipeleka Vita nchi ya ahadi, kwa maana ya kuifanya Vita Club kuwa miongoni mwa timu 4 zinazoshiriki michuano ya kimataifa. Alichemka. Baada ya hapo akatimuliwa, ndo akaenda kujiunga na wale wa Angola Wiliete. Hiyo Wiliete de Benguela mnaita. Wiliete ya Banguela, sawa, Benguela. So ndo amekwenda kujiunga nayo. Eneo ambalo mimi naliheshimu kabisa kuhusu mechi hii ni Wiliete wenyewe, sio kuhusu sana Bruno Ferri, sawa, kuhusu Wiliete wenyewe. Ni timu nzuri, ni timu ambayo nyuma yake kuna mtu ambaye ana uchumi mkubwa, ambaye ana support hii timu, ameleta wachezaji wengi ambao wana experience, lakini ndani ya kikosi chao kuna nyota ambao wameperform vizuri last campaign, the like of Joao Mania, Kapola. Performance ilikuwa bora, anakuwa mfungaji bora, anakuwa MVP wa ligi kuu ya Angola. Ndani ya ligi ya Angola ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa miongoni mwa ligi bora za Sub-Saharan Africa. Kumaliza katika nafasi ya pili ni miongoni mwa ishara za kuonesha kwamba hii ni timu nzuri. So wamemaliza nafasi ya pili ikiwa ndio timu ambayo inaongoza kwenye kufunga mabao mengi kuliko timu zote ndani ya ligi kuu ya Angola msimu uliopita. Mpaka hapo inatosha kusema hii sio timu nyepesi. Young Africans ana kibarua. Sawa. Ukweli ni kwamba Young Africans kwenye hii mechi ni favorite kwa kulinganisha na vitu vingi. Tukianza kwenye ubora wa ligi, ligi ya Tanzania ni bora kuliko ligi ya Angola. Zinawiana, lakini ya Tanzania imepiga hatua sasa hivi kuliko ya Angola. Sawa, tukirudi kwenye miaka 5 kurudi nyuma ya hapo, Angola alikuwa mbali kuliko sisi. Tulikuwa hata tuwasogelei. Lakini leo hii tumefikia level yao. Kwa hiyo tumefikia level yao kwa sababu tumeimarisha vitu vingi, kuna investment kubwa imefanyika na qualities kubwa za wachezaji zinaletwa ndani ya ligi yetu, hali ambayo imefikia sasa Kumeet ile standard yao ambao wako nayo. Leo hii ukiweka Petros de Luanda hapa, ukiweka Young Africans hapa, ni timu ambazo zinafanana kimahadhi. Lakini tukirudi miaka kadhaa nyuma hapa, yani minne nyuma, ni timu ambazo hazigusani. Petro alikuwa mbali kuliko Young Africans. So hawa Wiliete, maana yake kama wanafanikiwa kumaliza nyuma ya Petro, tafsiri yake wana mahadhi ya kufanana na Petro, unatakiwa kuwapa heshima. Sawa. Kwa hivyo hiyo mechi ni mechi ya timu ambazo zina ubora, ni timu ambazo zinatokea katika ligi bora.
Kwa ameleta 43, tunaongea na nne sasa. 43,000 sasa hivi na ile 43 na Spoga Kitunguu. Dakika ngapi mwanangu naongea?
Young Africans kama favorite, lakini wanatakiwa kwenda na nidhamu ya hali ya juu dhidi ya Wiliete ya Benguela Angola.
Kama tano. Tano, yani hizo tatu za Kintungu. Hapo. Kutokana na tathmini ya kikosi cha Wiliete de Benguela ya Angola, unaweza ukanitajia wachezaji watatu ambao wanaweza wakawa threats kwa Young Africans?
Yes. Wachezaji hatari kwenye kikosi chao, wa kwanza ni huyo Joao Manya Kapola. Huyo ni mchezaji hatari ambaye nimesema hapa na Watanzania wengi sasa washakuwa wanamjua kwa sababu nimeona anazungumzwa maeneo mengi. Ndo MVP wa Girabola ligi kuu ya Angola, lakini ndio kinara wa upachikaji mabao msimu uliopita wa ligi kuu ya Angola, magoli 22 kwenye mechi 30. Lakini huyu ni striker, anasimama kwenye eneo la mwisho pale kituoni. Good thing ni kwamba tulimuona katika fainali za CHAN akicheza na alifunga mechi, alifunga goli 2. Ni moja ya nyota tishio. Kwenye kikosi cha Angola, striker wao hiki Angola ya CHAN, striker wao mwingine alikuwa ni Joao Paciencia. Watu wanasema mdogo wake Mabululu, mdogo wake Mabululu, wakiwaonyesha majina lakini hawana hata udugu. Upande wa pili wa shilingi, yule ndo mchezaji ambaye alikuwa anafikiriwa kwamba ndo striker anakwenda kusimama pale juu. Amecheza Cape Town City, amecheza Bravos msimu uliopita na msimu huu tayari ameshanunuliwa na Petros de Luanda. Kwa hivyo huyu alipata nafasi ya kuanza, lakini Kapola akachukua namba yake. Umeelewa? Akaenda kumwambia kocha Pedro Gonçalves kwamba hapana, mimi ni Kapola, mimi ni MVP, mimi ni top scorer, nastahili kuwa hapa. Kwa hiyo yule ni mchezaji wa kuchungwa.
Hadija,
Yes.
aucheki yo.
Mchezaji mwingine ni Thomas Bernabe ambaye kama uliangalia CHAN vizuri, ni kiungo ambaye alikuwa anacheza kwa jezi namba 26 kama sio 23.
Hapo uhakika sasa hivi. Baada ya
Alikuwa anacheza kwenye attacking midfielder.
hapo.
Ni mchezaji mzuri sana. Passing, uwezo wa kushoot.
Haina noma.
Hiko ndio kitu ambacho Young Africans wanatakiwa kwenda kwa tahadhari naye. Anapiga, ilikuwa karibia kila mechi lazima atapiga long range moja ya nguvu kwenda katika target ya lango la wapinzani. Kwa hiyo huyu ni mchezaji wa kuangaliwa naye, Thomas Bernabe ni mchezaji mzuri. Mwingine ni Mano ambaye ni striker experienced. Ni striker lina nguvu sana, limefunga sana, limecheza national team, amecheza Primeiro de Agosto, mchezaji mzuri ambaye naye anatakiwa kumwangalia na huwaga anapata nafasi ya kucheza. Wako wengi, yuko huyo, wapo akina Karanga, lakini hawa ambao nimetaja ni baadhi tu ya nyota wakali ambao Young Africans wanatakiwa kwenda na discipline sana. Asante.